Hivi mwembamba huyo huyo.
Mwingine.
Au mwingine anaitwa Gwantamani.
Mama usiwaze. Hapo walomkaba huyu ndo alokaba wewe. Ushakumbuka kipindi kile?
Ndiyo nimekumbuka mwanangu.
Ndo wanaozungumzia huyu. Ndio mwingine hadi akawa mshikosuka marasta hivi.
Ndiyo namkumbuka.
Ameshikilia panga nini?
Yule mwingine si hadi ukamnyanyua juu.
Yule yule.
He.
Hao hao.
Yaani mwanangu kawashughulikia ipasavyo.
Yaani mama, wasubiri uone.
Moto wa siku ile wameusahau.
Wameusahau.
Tena mwanangu kingine unaenda na huyu kabisa.
Hi? Asa huyu niende naye huyu madamu. Sasa mimi nimepuputishwa sembuse huyu.
Moto wa huu wewe hujui wewe. Au unataka akuanzishie hapo?
Anamdharau.
Nimwambie mwanangu mpe moja. Mpe moja hapo.
Sasa bwana, nimekuita hapa kwa ajili ya kuzungumza swala moja. Nataka tuangalie ni namna gani tunaweza kukuza biashara yetu.
Hii biashara ya mkopo, najua nimejaribu kufikiria, kutafakari, nimeona kwamba hii hapa ni issue ambayo itatupa hasara sana, itatufanya tushuke kiuchumi. Kwa hiyo sasa kidogo nilikuwa nimepata wazo, nilikuwa nimepata idea. Vipi tukianzisha ofisi ya kuwa tunauza magari, tunakopesha magari, tunakodisha? Hiyo idea unaionaje ndugu yangu?
Bwana Castro, wewe kijana wewe nakupendaga. Sasa bwana, nimekuletea dili lingine.
Ndio.
Nina blaza wangu. Yeye anahusika na biashara ya madini. Si unajua biashara ya madini ilikuwaga na hela.
Hata
Rafiki yangu, hii biashara ina hela. Yeye kazi zake anafanyia nje ya nchi na ndani ya nchi. Sasa ikabidi niongee na yule ndugu yangu nikamwambiaje, bwana, naomba sapoti ili tupate mzunguko wetu, tupate hela katika mzunguko wetu tulionao. Sasa ikabidi tafute vijana wangapi? Watatu. Sasa vijana watatu, mtu wa kwanza kabisa ni wewe ndugu yangu. Hilo unalipokeaje?
ndugu yangu, kwanza nikupe pongezi za dhati kabisa. Unajua siku zote nilikuwa natamani nipate kazi kama hii hapo. Unajua ukishaingia kwenye masuala ya madini unakuwa umeanza kuingiza kipato kikubwa sana.
Tutakuwa na hela.
Yeah, kwa hiyo mwanangu, unajua sikutegemea kama ungeniletea bonge la wazo kama hili au idea kama hili.
Eh?
Lakini kwanza nikushukuru sana. Kuhusu swala la vijana wawili, hilo limeisha. Sitowakosa au ndapambana kwa hali na mali. Wewe nipe siku hii moja, kesho asubuhi lazima nitakuja nao.
Moja. Kwa shemeji, hilo wewe umelifikiriaje?
Vipi mke wangu, unalionaje hili swala?
Kwa kweli hili swala mimi naona swala zuri sana. Kwa hii kazi niliyojadili, mimi naombea tu kwa Mungu ili iweze kufanikiwa. Kwa sababu ukiangalia hii kampuni yetu ya mikopo inazidi kufilisika. Kwa sababu watu wanakuja kwa uhitaji wao na wakopesha vizuri, mwisho wa siku wanaondoka hawalipi madeni. Tunakuwa tunapelekeshana mpaka tunaenda majumbani kwao, tunaanza kutoa tena vitu sisi tuanze kuuza tena ndio tupate hela zetu. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Yaani hili swala mliloliongea kwa kweli, yani swala ni zuri sana, nimefurahi sana, yani naombea kwa Mungu.
Kaka, unaona shemeji yako tayari ameshalipitisha, ile hapo limeisha.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kesho asubuhi na mapema utaniona na kukolo.
Utalitafuta kwenye simu.
Asubuhi na mapema. Watu wawili hawezi kukosa ndugu yangu.
Castro. Ina maana kesho tu. Ni kesho tu.
Kesho atakuwa amepatikana.
Wewe jamaa moja yuko feli. Hapo tu wao wananifurahishaga. Sasa bwana mimi nikushukuru kwa sababu umesikia kwanza mwitikio wangu, umenisikiliza na mipango mingi tumeifanya. Lakini tukirudi nyuma kidogo, biashara ya mkopo bwana tumeanza siku nyingi hii ya kukopesha hela. Umeona? Lakini imetupatia changamoto. Hebu tujaribu kufanya basi hii njia nyingine ili tuingizie hela, maisha mengine yasonge mbele. Tumekuwa watu wa kukopesha, hatuendelei, ndio shida. Hebu jaribu kulifikiria hili swala kwa kina ndugu yangu. Hebu tusogeze hatua.
Kupasua umefanya nini? Wewe, kaa chini.
Unakwenda kwenye godoro kila siku, kwenye godoro, wewe uwezo katika. Wewe ana uwezo katika. Ana uwezo katika.
Wewe, nini huko?
Ana uwezo katika. Ah, yeye jana usiku akulala kwangu huyo.
Nani? Tulie hivyo, tulie hivyo. Kuna nini tena?
Huyu mwanamke fundi mimi ananizoea, unanielewa sijui eh? Jana nimekutana naye nikamwambiaje, nikamwelekeza vizuri nyumbani hapa. Bwana mimi sitaki urudi saa 6 za usiku, unanielewa? Jana tena imetoka tena hapa, nimetoka kuliongea jambo hilo hilo, katika kurudia tena jambo hilo hilo. Kauli tena saa 6 za usiku. Unanielewa? Nikamuuliza umetoka wapi mke wangu kistaarabu? Anaanza kuniambia, "Oh, mimi nimetoka mashambani." Kama shambani kuna nini? Oh, mwanae anamfunda sisi kibao kata na kiuno gani cha kibao kata? Hauna uwezo wa kucheza kibao kata. Sasa mimi nasemaje kama mshikilia huyo mtu?
Baba wewe, wewe baba wewe. Wewe.
Nyie mnyang'anieni, mnyang'anieni tu baridi hapo.
Hataki ujibu.
Na ataenda kulala kwa Samueli. Au mke wangu atatuzungumze.
Hata kama kaka ilikuwa itakiwa muamalize mambo yenu ndani kifamilia, sio yaani sio kuzalishana hapa.
Sasa mimi sijaongea naye, sijaongea naye. Kitandani kwenye yupo kama gogo, mimi nasumbuka muda wote tu ndani humo. Alafu dakika za mwisho anakuja kuzungumza.
Sasa yote ya nini? Yote ya nini?
Mbona sasa
Ah, mimi ninachokizungumza kama wapangaji wenzangu mimi naelekeza huyo mtu Samuel si uko single, uko single si ndio?
Usimpige, nenda tu ndani.
Wewe utakaa
mimi naingia
Jamani, kaka usifike huko, huyu ni mkeo tu, huyu ni mkeo jamani.
naye, mimi siwezi kukaa ndani.
Wewe. Nini tena? Hebu ingia ndani kwanza. Muingize ndani.
Sawa jamani, ai unabidi ukamwombe mmeo msamaha.
Baba vipi bwana huyu?
Baba hata nipige nikienda.
Hapana, kamnyenyekea ukamwombe msamaha tu shoga yangu.
Inabidi tu uende ukamwombe msamaha.
Mambo gani haya?
Nenda ukamwombe msamaha, ukimuomba msamaha atakusamehe. Hapana, nenda tu Hebu fundi Samueli mpeleke.
Ananipiga.
Hapana, nenda huyu mwanaume mwenzio
Twende. Mimi ndo fundi Samueli yule, mimi hawezi akatushinda. Hawezi akakupiga yule bwana wewe, twende.
Oh! Unafundisha.
Baba, nini tena?
Mimi nakupasua na mayai wewe. Usimlete ujue.
Mwache bwana, mwache ni rafiki yako.
Jamani, huyu hapa ni mke wako, sasa utamleta kwa atampeleka kwa nani?
Kwa mambo gani wewe tena? Kusema.
Huyu hapa ni mke wako, na sio kumpiga na mayai.
Wewe mpige wewe mke wako.
Hebu mnyang'anye bakuli la mayai, mnyang'anye.
Mambo gani haya?
Mayai yangu naenda kupika mwenyewe ndani.
Wewe baba.
Ingia ndani baba atakupiga. Fundi Samuel naye rudi, unaenda wapi? Mambo ya watu.
Jana siku ya
Vipi majirani wenzangu hapo? Mbona kama kila mtu kashika kitako kama mbegu za mwarobaini?
Zungu, sikiliza bwana. Wewe kama hutaki kufungua chooni, nenda kunya ndani kwako. Na nikinya na hama. Nikinya tu na hama leo leo, umenielewa?
Utakunyaje ndani kwangu na kati ingali na wewe ndani kwako unako?
Yaani ndio hivyo. Si chumbani kwako kule. Si chumba umenipangisha mwenyewe.
Chumba nimefunga kwa utaendaje kunya ndani?
Nakunya.
Wewe Zungu.
Naam.
Mpigie mama mwenye nyumba simu, afu mwambie atuletee ufunguo. Tukishamaliza kujisaidia, tutakupatia hiyo hela.
Hapa sasa simu yangu nimeacha nyumbani hapa, afu haina chaji.
Unaweka kama simu hiyo simu imezima chaji.
Haina chaji.
Ehe.
Sasa kwani nikunyime simu?
Kwenye mkataba wa kupangishana choo kulikuwepo na sentensi inayosema kama tu tunatoa pesa ya kusafisha choo au kusafisha choo, kulikuwepo na sentensi hiyo?
Haikuwepo, ila mfumo mama mwenye nyumba kabadilisha juzi tu hapa, juzi.
Sikia nikwambie. Nakupa dakika hizo 5, naingia ndani, nikitoka nikikuta choo hakijafunguliwa bado navunja.
Na mama mwenye nyumba akupa masaa hayo mawili tu ya kuhama.
Ndio utapojua utofauti kati ya karo na kaburi.
Kwa hiyo Zungu, huo funguo tunapata hatupati?
Funguo sina hapa, funguo na mama mwenye nyumba nyumbani kwake.
Kwa unaongea ongea sana hata hitimisho hamna. Kama hutaki kutoa ufunguo, naenda kunya ndani.
Utakunyaje ndani wewe? Hivi akili zako hizi zinakutosha? Unaenda kunya ndani, upike ugali na mavi yako hapo hapo unakula.
Kwa hiyo Zungu, choo mnafungua mfungue.
Hivi na wewe kipindi mimi nilikuwa naongea masikio uko umeweka wapi? Au masikio uko umeweka nyuma? Nimekwambia funguo sina, funguo anaye mama mwenye nyumba.
Nakuuliza choo mnafungua mfungue.
Umenielewa mpaka hapo? Au nirudie?
Sijakuelewa.
Aha.
Kwa hiyo sisi tukajisaidia wana?
Usiponielewa leo utanielewa hata mwakani.
Zungu, naona mnitambui.
Aha.
Wewe na wewe mama nyumba yako dawa yenu inachemka.
Sasa kati ya mimi na wewe yupi ambaye atakunywa dawa?
Na naenda kunya ndani kisha nama mje msafishe.
Ndio maana akili zako hizo ni fupi.
Kaa zako.
Hebu kwenda huko.
Niende wapi?
Kizungu.
Ehe.
Hapo tumeongea sana lakini kama hunielewi. Sijui nikuvulie kofia kwanza afu ndio nielewe.
Sasa shehe wangu ambacho wewe ni kipi hapo?
Sasa sikiliza. Unapo tumeongea sana da, oh funguo, fungua, choo fungua, lakini hunielewi. Sasa tufanye kitu kimoja.
Ehe.
Nipe 1000, mimi nikanye kule. Kwenye vya kulipia.
Sasa wewe hapa nipo sina hata 100 mfukoni. Tena unaniomba tena buku. Sasa hiyo buku mimi naitolea wapi sasa hivi?
Mfukoni.
Sasa mfukoni sina buku mimi hapa sina hata shilingi 100. Sina.
Sasa mimi niko komesha, naenda kunya kwa matembele yako pale.
Wewe jichanganye. Matembele nimepanda juzi.
Naenda kunya.
We nisikilize.
Nini? Wewe niache.
Mboga hiyo, mboga hizo, mboga hizo.
Ndio mboga.
We Samuel sikiza. Njoo basi chukua buku njoo. Njoo bwana, njoo. Niko nakutania shehe wangu tu. Njoo. Njoo bwana, njoo.
Alafu kusa.
Sasa na shehe au tena utani na wewe shehe wangu nakutania tu.
Utani? Mimi bwana sasa utani. Utani gani? Leta bwana.
Unataka unyewe mboga zangu shehe. Niko nakutania shehe wangu, jua hata kumbe hata utani hujui na wewe.
Matembele yako yanabaki ningeanyea.
Mboga hizo shehe.
Mama.
Fresh niambie.
Poa mzima.
Ah, good tu.
Niambie.
Mbona kinyonge sana leo, shida nini?
Hamna, mimi sina shida yoyote. Ila kuna kitu kinanisumbua ndani ya moyo wangu.
Kitu gani sasa? Si useme tu.
Nadhani unafahamu kama mimi nakupenda.
Serious unachozungumzia, maana nyewe dada siku hizi aisee hata sielewagi.
Hapana. Mimi ninakupenda sana wewe. Na nadhani unalifahamu hilo. Lakini ninashindwa kuonyesha userious au mapenzi yangu kwako kwa sababu wewe umeoa. Sasa yaani hii hapo inanipa ugumu mimi. Na pia nakuwa nina wivu sana juu yako.
Debo, swala la mke halihusiani kabisa na mahusiano yetu. Sijui unanielewa? Mimi ni mwanaume na najua ni jinsi gani ya kufanya. Ili mradi tu tuwe pamoja.
Unajua uache matani?
Hilo sio tatizo Debo. Wewe niamini mimi, mimi ni mwanaume. Sijui unanielewa? Mimi najua ni jinsi gani ya kufanya. Ili mradi tu wewe na mimi tuwe pamoja. Na hujui kwamba labda pengine ni changamoto gani ninazozipitia juu ya mimi na yule mwanamke. Sijui unanielewa?
Sasa sawa, ninajua unanipenda. Ninafahamu kabisa unanipenda. Lakini yaani na date na mume wa mtu, sijui unaelewa hiyo. Yaani vipi mke wako akaja akafahamu kwamba wewe hapo una date na binti ambaye hajaolewa. Mimi nina mahusiano tu ya kawaida, sijaolewa, sina mume, yani nina mpenzi tu. Nina uwezo wa kuachana naye wakati wote, muda wowote. Sijui unanielewa? Nikawa na mwanaume ambaye nampenda au nikawa na mwanaume wa maisha yangu ambaye atakaye kuja kunioa mimi. Sasa wewe tayari umeshaoa, tena umeoa kwa ndoa kabisa, kanisani, wazazi wanajua, Mungu anajua. Sasa uone kwamba hapo itakuwa ni ngumu sana kunioa mimi.
Haya, huyu nani? Sio kunikalia kimya, niambie huyu nani unachekelea? Unachekelea kwa ninavyokuuliza mimi. Niambie huyu nani?
Kuuliza wewe ni nani?
Nakuuliza umekaa kimya.
Wewe bro, sikia nikwambie.
Kaa kimya. Elewa. Au uweze ukanikaripia kiivo.
Kaa kimya. Tena ukae kimya usizungumze kabisa.
Unanielewa? Wewe uweze ukanikaripia kiivo bana. Kabla sijaongea huku naomba usiniletee mawenge, umesikia?
Unaongea nini sasa? Unazungumza kitu gani wewe? Unazungumza kama nani? Mimi naongea na huyu alafu wewe unaingilia wewe nani?
Usiniletee mawenge mzee. Haya, umetukuta kitandani hapa.
Sikiliza nikwambie wewe, unapaswa kukaa kimya.
Umetukuta hapa kitandani, sawa? Sio kukaa kimya, mimi nakwambia hivi, sawa?
Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani wewe? Hebu subiri wewe.
Oya bro, sikiza nikwambie. Naomba usinishikeshike, sawa?
Kwa hiyo wewe unasemaje? Ulikuwa unasemaje yani?
Usinishikeshike.
Wewe usinitisie mimi mtu mzima sawa?
Usinishikeshike, sijui unanielewa? Na wewe mwenyewe huwezi ukanitishia kihivyo mzee.
Uweze kunifanya mimi kitu chochote hapa nilipo.
Hebu mjibu huyo hapa ambaye zake.
Sawa?
Ni mpenzi wangu.
Achana na huyu.
Mpenzi wako. Kwa hiyo umekuta huyu labda pengine mimi nimemkumbatia. Nimemkumbatia huyu au tupo vichochoro, tupo njiani tu hapa hivi. Wewe sikiza, jiangalie sana brother, sawa?
Wewe tena futa hiyo kauli yako.
Sikuelewi ujue. Sio kufuta kauli, mimi nakuelekeza.
Futa kauli yako. Huyu mke wangu mimi sasa. Ulikuwa unasemaje? Alafu nimekufuma hapa, leo hii unanipandishia mimi kibesi wewe.
Hivi unajua maana ya kufuma mzee? Wewe unajua maana ya kufuma? Alafu sikiza, jiheshimu.
Wewe unanigu.
Jiheshimu nikwambie. Jiheshimu.
Wewe.
Wewe bro.
Wewe. Unajua
Hata kama ni mke wako babeki wewe.
msaidie.
Wewe.
Msaidie bwana.
Unasaidia nini? Wewe ndugu, tulia hivyo. Tulia. Tulia. Tulia.
Wewe unaninyonga.
Wewe.
Unaninyonga bwana. Niachie.
Tulia wewe, tulia.
Nimepata nini?
Tulia. Nini?
Nakuomba,
Hapo tulia hivyo hivyo dada. Oya wewe.
nakuomba usifanye chochote.
Niachie.
Oya wewe.
Niachie.
Usifanye chochote.
Nini? Unanifahamu?
Niachie basi.
Unanijua? Oya.
Niachie wewe. Niachie.
Unanijua wewe?
Oe.
Wewe unanijua?
Usione kama kinyonge ujue, usione kama mimi mnyonge.
Unanijua? Unanijua? Unanijua?
Nakuweza sana ujue.
Unanijua?
Nakuweza au
Oya.
Basi natosha jamani.
oya.
Oya sikia.
Oya, nitakuzingua basi.
Oya.
Nitakuzingua.
Hebu naomba muachane.
Sikiza nikwambie.
Hebu naomba muachane. Hivi nyie vipi?
Huyu hebu subiri na wewe.
We.
Oya, nitakupiga mabanzi ujue. Wewe ndio unaowaleta hapa hapo kwa beki wewe ananiletea biashara za watu.
Wewe, sikia.
Ina maana umemtuma, si ndio?
Unaninyonga.
Tulia.
Unaniua.
Umetukuta kitandani.
Unaniua.
Swali, umetukuta kitandani. Eh? Umetukuta kitandani.
Unaniua.
Wewe, hey. Umetukuta kitandani.
Hebu sogea.
Sogea. Wewe. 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 Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini wewe? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Ni mnyonge huyu. Ni mnyonge huyu. Ni mnyonge huyu.
Mwache basi. Mwache.
Wewe mwanaume wewe.
Tukutane nyumbani.
Tufanye nini jamaa? Na pesa hakuna. Tufanye nini jamaa? Na pesa hakuna.
Usife moyo kaka yangu, kwani
Isaac, hivi unaona, unajua hii ni hatari.
Naam.
Natoka nyumbani nina nguo za shule, nikija kwako navua nguo za shule, nakuwa nina nguo za nyumbani. Huoni kwamba hii ni hatari? Halafu kama unavyojua mimi ni mjamzito, na wazazi wangu wakijua kwamba mimi ni mjamzito, yani ni bonge ya balaa.
Naam.
Sasa sielewi tunafanyaje. Hebu tujadili hapa, tunafanyaje kuhusu hii mimba?
Nisikilize Mary. Unajua kwa sasa kila kitu kipo wazi na hatuna namna ya kufanya, lakini sijui tutafanyaje Mary.
Ila mimi na wazo.
Wazo gani?
Hebu naombeni tuendeni kwa Dr. Mgosi tujaribu kuongea naye ili huyu tumtoe mimba.
Unasemaje wewe? Mimi siwezi nikatoa mimba.
Tunataka tutoe hii mimba.
Hiyo mimba siwezi nikaitoa. Yaani mimba mimi siwezi nikaitoa, ndo nishasema mimi mimba siwezi nikatoa.
Mary, sikia kitu kimoja.
Sitoi mimba. Mimi siwezi nikatoa mimba.
Kama unanipenda mimi, kama unanipenda Mary, hebu jaribu kulionea ili swala uzito ili kunusuru maisha yangu mimi.
Siwezi kutoa mimba. Sawa nakupenda, lakini kwenye swala la kutoa mimba ni hapana, siwezi nikatoa mimba mimi.
Tufanye nini jamaa? Na pesa hakuna. Tufanye nini jamaa? Na pesa hakuna.
usife moyo kaka yangu, kwani unanipa machungu unaposema fedha we unaya, nami nahitaji kusoma yeah.
Usiseme hivyo mdogo wangu, nami unanipa machungu ninaposema fedha mi Nielewe kweli mi sina yeah.
Okay bro, nimekuelewa, nimeona bora niachie kusoma, twende shambani na bibi kulima, hekari 2 zitatutosha.
No, no, no. Masikini kwetu mezidi, namonea huruma bibi, tulilima ekari mbili na mavuno ni lita 2.
Kuanzia lini wewe umeanza kuvuta sigara humu ndani?
Kwani shida nini?
Mbona leo unavuta sigara?
Kwa hiyo haya mavi hapo.
Nakuuliza.
Hivi leo umeamka na mimi hapo?
Wewe ndo nikuulize umeamka na nini hadi unavuta sigara sasa hivi?
Achana na mimi bwana.
Una shida gani hadi unavuta sigara leo?
Nenda kwenye point.
Point yangu kwa hiyo huielewi?
Sijakuelewa bado. Naona kama unanipigia makelele.
Kwa nini unavuta sigara humu ndani? Sitaki moshi wa huo sigara yako, naomba uizime.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Maisha huwa yanabadilika. Sawa. Unaponijua leo sio kwamba labda pengine unaweza ukanijua hata kesho hivyo hivyo.
Haya, sawa. Mume wangu kipenzi, una shida gani leo paka unavuta sigara?
Sasa hiyo ndio point sasa unakuwa unaongea mume wangu alafu unanipandishia sauti. Hivyo ndio ulivyofundwa.
Haya, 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 sawa.
Eh?
Mgosi Lazizi kipenzi, una shida gani leo paka unavuta sigara?
Yaani huko kwenye makazi tuvurugwe, tukirudi nyumbani tena ndio hivyo hivyo mambo yazidi kuwa. Hivi una matatizo wewe una matatizo gani?
Yaani huku tunapotoka tuvurugwe.
Hivi wewe ni mwanamke wa design gani?
Leo umevurugwa na nini? Umevurugwa kufundishwa kuvuta sigara?
Yaani unajua unanikera ujue.
Yaani mimi ndio unanikeleketa kabisa. Bora hata ungeniambia umevurugwa kazini kuliko unakuja umevuta sigara, sikuelewi.
Sijui unanielewa. Ndio unatakiwa sasa uongee vizuri sasa kwamba mume wangu mbona sijakujua na hii tabia, sasa hivi una tabia kama hii kulikoni? Kiutaratibu au ndio ulivyofunzwa kwenu hivyo? Wewe unatakiwa ukae uniambie kwamba bana mume wangu vipi leo sijajua kwamba hii hali leo ni hali gani mpaka una nani?
Ungekuja nyumbani mstaarabu, umekuja una unyenyekevu.
Ni sababu gani? Bwana wewe hebu achana na mimi bwana.
Bwana kuhusu nini? Nikuache kuhusu nini? Achana na hizi sigara nakwambia wewe mgosi.
Alafu mimi ukiwa unaongea na mimi usio unanyosha nyosha vidole hata sikuelewi unachokuwa unakizungumzia. Tangalia nyingi sana tatizo wewe mwanamke.
Ndio maana mimi na wewe nani anafanya ujinga?
Hebu achana na mimi bwana, acha kelele bwana.
Aha, napiga kelele na bado hicho kifua kitakoma. Mimi sinapiga kelele na ukianza kukoa ndio nitakuonyesha shughuli.
Kwani shida iko wapi?
Muone likofia lake vile.
Inayokuuma ni nini?
Utafikiri wana Simba waliofungwa tano.